Amepigwa tena mapua, ametoroka. Wengine wakasema Ibrahim anadanganya.
Ongea siasa ya Ruto.
Sasa huyo Ruto bado nampinga na atumane tena kesho,
Ha? Yeye alikupiga.
na bado nasema Ruto ni mgeni hapa Nairobi, Ruto ni mgeni hapa Nairobi, atarudi Sugoi.
Wapi?
Kwa nini niseme hivyo?
Ruto ameturoga sana.
Munakumbuka Ruto akienda Koome akiwa IG, watu walikuja wakasema nitaiba na watu
Sasa wewe aimba mtu aimbe basi.
wanabungaria wanabunga timu, tunaweza imba hii wimbo.
Imba, imba, imba.
Watu wamechoka na hata mambo.
Tuko nyuma yako.
Mimi nimechukia Ruto bwana.
Wacha niseme hivi, Kenya majamaa, msiposimama imara, nchi inaelekea mahali pabaya, na mahali pa kununuliwa na pesa imepita. Mpende mtake msitake, tutaongea ukweli. Mahali pa kuongea ukweli imefika, na kama si sasa ni sasa hivi.
Yes.
Jumaisi ametoroka sel, mmejua alishikwa ama hajashikwa? Gigiri sasa mmedivert akili yenu, mmesahau Jumaisi. Watu wamekufa Kware, watu wakufa Kware, maiti zilitupwa Kware, lakini sasa hii mmesahau. Sasa hii tunaimba Raila AUC, lakini mmesahau kuna watu wamekufa. Hivyo ndio Kenya inaenda. Raila anaenda kuanguka AUC, akirudi tumesahau kuna watu walikufa, tena wengine tutaenda kukufa. Nimekuwa so shocked sana kuangalia Kisumu jana, watu wanashangilia Ruto pali mama alipoteza vijana wake wawili, walikufa, walipigwa risasi wote wawili wakakufa. Koome alisema, na Koome kusema because alikuwa anafuata order. Kwa nini nisema hivi? Hakuna IG anaweza resign without a letter. Koome, umeshasikia Koome aongee mpaka leo hii? Mshamsikia? Mshamsikia Koome aongee mpaka leo hii tangu resign? Koome anakomandiwa, anaambiwa wewe sema hivi. Alisema Wajaluo wametoa maiti mochari wakaweka kwa barabara. Ukweli ama uongo? Hakusema hivyo.
Uongo yenye iko karibu na ukweli.
Sawa.
TV yangu ni ya mgongo.
Asante sana. Lakini ukweli ni kwamba majamaa, imefika ni wakati inji isimame na tunafaa sisi wenyewe tujiongelelee. Tuko na watu wako hapa na madigrii but they can't speak. Tunaongeanga alafu bado mwenye anakuseti ni rafiki yako anasema huyu jamaa anaendanga hivi. Tumefika mahali Ruto ameenda Nyanza. Ruto ana campaign for 2027. Miradi alikuwa na launch, si walikuwa wamelaunch akiwa na Uhuru. Mbona launch tena? Tusimame imara, tupinge uongozi wa Ruto. Na mimi nasimama na Babu Owino, na mwenye anasema Babu Owino atauliwa, basi kuna watu wengi watakufa na Babu Owino, sababu Babu Owino is a leader who is just anatetea wananchi na anasimama na wananchi. Hauwezi kuwa unakuwa ati baba ameenda, wewe unakuja unafuata wakina Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi alikuwa anatuambia wananchi mko tu sawa. Opiyo Wandayi anafanya sherehe mbili. Mara ya kwanza homecoming alifanya, sasa huyu Ruto ameenda kanafanya. Tutashinda hapo mpaka lini? Wacha tusimame ukweli vijana. Nikimalizia nasema hivi, na tusiogope. Mimi watu walinishika hata wana ni number plate ya polisi, ni makuruku, na naambia, wacha nikwambie, huyu jamaa anaitwa Faruk. Faruk amechukua wale Mount Elgon, wale majamaa walikuwa Mount Elgon, wale wa Matakwei, ndiye amechukua. Sasa hivi wamewa recruit. Hawa jamaa wanalipa mshahara wa wanajeshi, wanalipa mshahara wa wanajeshi, watu uwe sisi. Wale jamaa wakikuja hapa, komanda hapa Soweto, CS anaambiwa wachana hiyo Subaru. Tusiogope bwana, tusiogope bwana, tusikubali, wacha tusimame imara. Inji tusiangalie Raila, tuangalie Raila. Raila ameshazeeka, tuangalie sisi tutapata nini. Asanteni sana.